Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba na kama kawaida anaendelea kujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Mbunge wa jimbo la Dodoma na waziri wa madini Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde ametimiza ahadi yake kwa mjasiriamali mdogo mwenye ulemavu aitwaye Moshi Hamisi Shaweji kwa kumkabidhi kiti cha walemavu chenye magurudumu matatu ambayo itamsaidia kutimiza majukumu yake mbalimbali. Wheelchair hiyo imekabidhiwa na diwani wa kata ya Makole Omari Haji Omari akiambatana na mhidhiri wa kundi la shule ya Makole Peter Urio. Akizungumza mara baada ya kukabidhiwa kiti hicho, Moshi Hamisi Shaweji amemshukuru mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde kwa kutimiza ahadi yake ya Septemba 27 mwaka 2024, kwani kupitia kiti hicho kitaweza kutatua changamoto nyingi ambazo alikuwa akikutana nazo awali na pia kiti hicho kitamrahisishia katika biashara zake.
Kwa majina naitwa Moshi Hamisi Shaweji. Leo hii tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2024. Napenda kumshukuru Mungu kwanza kwa hali ya afya yangu, japo hairidhishi sana lakini alhamdulillah. Lakini pia ni siku ambayo nimepata msaada hii hapa wheelchair kwa ahadi ya mbunge wa Dodoma mjini Anthony Peter Mavunde, ambaye aliahidi ilikuwa kwenye tarehe 27 mwezi wa 7. Leo ndio hii nimeletewa na aliyefanikisha kuipata mpaka muda huu ni Mheshimiwa Diwani wa Makole, Mheshimiwa Omari Omari, kuja pamoja na kiongozi wa kundi letu ambalo ni tumesoma shule pamoja, Peter Urio. Nashukuru sana, nimepata kile ambacho nilikuwa nakitegemea, kitanisaidia sana katika harakati za kila siku. Hata kutoka toka nilikuwa na maana napata uzito, maana ndio na mtu ili kushikiliana shikiliana ndio nakuwa tayari, lakini sasa hivi itakuwa imenirahisishia sana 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 sana, nashukuru. Mimi ni mjasiriamali mdogo, nimeanza biashara sasa hivi inaenda miezi 4 5. Ninatengeneza sabuni, peanut butter na ubuyu, ile ubuyu wa Zanzibar natengeneza na paki kwenye package. Biashara bado changa, lakini naendelea na hivyo hivyo kwa hii miezi 6 ya mwanzo niangalie. Lakini pia kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea, lakini nakabiliana nazo, ila pia kuna baadhi ya vifaa. Mfano kwenye peanut butter kuna ile mashine ambayo inaita kwa ajili ya kutengenezea, pamoja na vitu kama kwenye kuna ile tunatengeneza pilipili. Pilipili ile ambayo haiharibiki nayo pia inahitaji blender. Nikipata hivyo itanisaidia sana ili nisukume maisha kila siku. Kwa vile ninavyoishi na wazazi wangu hapa, nakuwa nawasaidia na mimi inakuwa inanisaidia kwa kiasi fulani, maana sitaweza kuwa nawategemea kila kitu. Kwa vile hata hivyo nimejaliwa kidogo napata nguvu ya kufanya hivyo, pia itakuwa inasaidia zaidi. Patikana zaidi sana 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 WhatsApp kwa sababu kidogo nina matatizo ya masikio. Na kwenye SMS ya kawaida namba yangu ni 0675 72 87 34. Hii inapatikana WhatsApp sana na kwenye message ya kawaida. Kwamba labda ambaye atakuwa anataka apige labda kwa ajili ya msaada zaidi, anaweza akawasiliana naye hapa namba ya mama. Huyu nipo naye muda wote 0757 25 11 88.
Mimi naitwa Mama Moshi, napatikana Kikuyu Kusini, karibia na stendi kuu ya vijijini. Mimi nashukuru sana kwa msaada huu mliompa mwanangu. Mmemrahisishia katika shughuli zake, atafanya bila kuwa na msaada mwingine. Hata kama tutakuwepo tu pembeni kidogo tukimsaidia. Lakini msaada mkubwa mliotoa, mimi nawashukuru sana. Namshukuru sana diwani wa Makole Omari Omari. Namshukuru kiongozi wa kundi hilo la Makole, kiongozi Peter Ulio, pia na wanafunzi wenzie wote waliomwezesha kufanikisha kitu kama hichi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana sana sana. Namshukuru pia na mbunge wetu Mheshimiwa Peter Mavunde ambaye ndio aliofanikisha zaidi kupatikana kwa hichi kitu. Kwa hiyo mimi sina zaidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile mlichokifanya mpaka kikapatikana leo hichi kitu. Kwa hiyo mimi sina la zaidi ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Kwa jina langu naitwa Peter Haugens Urio, ni mwazini wa kundi la Makole Alumni, wanafunzi waliosoma Makole miaka mbalimbali. Nashukuru kwa kupata nafasi hii, kwanza nikimshukuru Mungu kwa kushiriki katika tukio hili la leo la kukabidhi wheelchair, ambapo kwa niaba ya kundi la Makole na kwa niaba hasa ya mlezi wetu Mheshimiwa mbunge wa Dodoma mjini Anthony Peter Mavunde, waziri wa madini, kwa kutuwezesha kupata kiti hichi, lakini hasa kwa kupitia mwenzetu ambaye ni mwanakikundi mwenzetu Mheshimiwa Diwani Omari Omari, kwa kufuatilia kwa karibu mpaka kiti hichi tumeweza kupatikana siku ya leo, na tumekikabidhi kwa mwenzetu Moshi. Tunasema asante sana kwa niaba ya kundi zima la Makole Alumni. Tunawashukuru sana wote kwa pamoja kwa kufanikisha jambo hili zuri na kubwa.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma ambaye ametuwezesha siku ya leo kwa kudra zake, lakini kwa kipekee nimpongeze na nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Dodoma mjini Anthony Peter Mavunde na waziri wa madini kwa kuweza kutambua umuhimu na kuwajali wananchi wake wa jimbo la Dodoma mjini, hususani katika kata zetu 41. Leo amelenga katika kata yangu ya Makole na kuweza kufanikisha kumjalia wheelchair mwenzetu ambaye ni mwananchi wa Makole lakini kwa sasa anakaa eneo la Kikuyu, kuweza kumpatia wheelchair ambayo itamsaidia katika shughuli zake. Sasa katika maelezo yake amejieleza, lakini amemshukuru Mheshimiwa mbunge, lakini ameshukuru vile vile uongozi wa kata ya Makole, lakini amewashukuru wenzake ambao wamesoma pamoja katika shule ya msingi Makole. Sambamba na hiyo, huyu mwenzetu baada ya kupatiwa hichi kiti ni mjasiriamali. Ameeleza shida zake na ni vitu vyake anavyoshughulika navyo, lakini ameeleza mahitaji yake kwa yoyote atakayeguswa, namba zake za simu amezitaja. Lakini mimi kama diwani nitalipokea moja ambalo nitaenda kulifanikisha baada ya muda si mrefu. Katika mahitaji yake amesema ana uhitaji wa mashine kwa ajili ya kusagia peanut butter. La, kama tunavyotambua mbunge wetu wa jimbo la Dodoma mjini, yeye ni anawajali sana wajasiriamali, na wakati mwingine akiwa akiwapa wananchi mbalimbali mashine za kufanyia vitendea kazi, mashine za kuchakata mafuta, mashine za ujasiriamali wadogo wadogo mbalimbali. Sasa ili alilolisema Mheshimiwa mbunge wetu pengine atalisikia, anaweza akatafuta namna gani ya kuweza kumsaidia. Lakini mimi kwa sababu ameniambia anataka blender kwa ajili ya kuweza kusagia katika shughuli zake ambazo anafanya. Sasa hivi hapa mimi nikitoka naenda kumkabidhi mweka hazina wetu wa Makole Lumina ambaye ndugu yetu Peter Urio kwa ajili ya weza kuja kumpatia ili iweze kumsaidia katika shughuli zake zingine. Lakini kikubwa zaidi tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kujitoa, tunamshukuru sana kwa kufanya uwezeshaji kupatikanika chombo hichi ambacho kitaweza kumsaidia katika shughuli zake. Hatuna cha kumwambia zaidi ya kumwambia tunamshukuru sana. Malipo kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamlipa kadri ya alivyotoa na atamlipa kikubwa mara nyingi zaidi ya hichi alichokitoa.